Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya ukombozi yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba wakati huu wa saa 9 usiku la leo. Kuna jambo moja muhimu sana nataka twende tukaliangalie katika maandiko. Nitapita haraka haraka alafu tutaenda kuomba na tutaenda kuangalia kwenye maandiko jinsi Mungu anavyofanya miunganiko yake katika ulimwengu wa roho. Inaitwa divine connection, jinsi Mungu anavyofanya muunganiko wa kimungu, na tutaangalia jinsi Mungu anavyo connect watu ili aweze kuwahudumia watu. Kwamba tunaona katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 9 utakutana na story ya Kornelio. Tuanze ile sura kwanza ya 10. Tuanze ile sura ya 10 na ule mstari kuanzia mstari wa 4. Biblia inasema akamtazama sana akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuweka ukumbusho mbele ya Mungu. Sasa basi, peleka watu Yafa ukamwite Simon aitwaye Petro. Yeye ni mgeni na mtu mmoja jina lake Simon, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani. Atakuambia ya kupasayo kuyatenda. Angalia, Kornelio anaambiwa ya kwamba sadaka zako zimefika huku mbinguni na maombi yako vyote vimetengeneza ukumbusho kwenye kiti cha enzi, lakini kuna mambo hayajakamilika. Nimemwandaa Petro, nenda watume watu waende kwa Petro. Wakifika pale, nimeshamwambia ya kupasayo wewe kuyasikia kutoka kwa Petro. Hiyo ni divine connection, Mungu anavyofanya mambo yake. Sasa nitakupitisha tu kwa haraka haraka, utaangalia na vile ambavyo Mungu alimpitisha Sauli alivyokuwa amepata shida, changamoto alipokuwa akielekea Dameski, halafu ghafla akakutana na Mungu. Alipokutana na Yesu Kristo, Yesu Kristo alimpeleka kwa Anania. Alimpeleka kwa Anania. Na unaona pia anamwambia kwamba sasa sikia, upo katika hali ngumu sana, hebu nenda kwa Anania. Ukisoma ule mstari wa 10, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 10, anasema basi palikuwapo na Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono, Anania. Akasema, mimi hapa Bwana. Bwana akamwambia simama, enenda zako katika njia iitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia anaomba, naye amemuona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mkono juu yake apate kuona tena. Huyu Sauli alipokutana na Yesu, cha kwanza hakuona, alipigwa upofu. Alafu Yesu akasema na Anania ya kwamba kamwekee mikono huyu Sauli ili apate kuona. Kwa hiyo muunganiko wa kuona kwa Sauli ulikuwa huko kwa Anania na si kwa mtu mwingine yote. Kulikuwa kuna watumishi wengi tu, lakini kulikuwa kuna connection ambayo ilitakiwa aonane na Anania peke yake ndio aweze kupokea uponyaji. Lakini tunaona divine connection nyingine hata Yesu alipokuwa akiingia Yerusalemu. Tunaona alituma akasema, nenda kijiji kile utaona mwanapunda amefungwa mahali hapo, mlete hapa. Ukiulizwa waambie wale watu kwamba Bwana ana haja nawe. Sasa nikawa najiuliza, mimi hapa nina punda wangu, alafu nakuta mtu anamfungua, alafu nauliza mbona mnamfungua punda wangu? Watu waseme Bwana ana haja naye. Swali la kwanza, huyo Bwana ni nani? Ana haja naye gani? Na, yani kuna maswali mengi ya kuuliza, lakini hayo maswali yote hatuyaoni yakiulizwa, kwa sababu kulikuwa kuna muunganiko, kuna divine connection ambayo wale walioenda kumchukua yule mwanapunda, Mungu alishasema na yule mwenye punda ya kwamba huyo mwanapunda atatumika. Kwa kulikuwa kuna divine connection. Lakini ukiacha na hapo tu, yapo divine connection zipo nyingi tu.
Angalia maisha ya Yusufu, yule Yusufu mtoto wa Yakobo kwenye kitabu cha Agano la Kale, vile ambavyo anaona ukuu wake, anaona katika ndoto, anawasimulia ndugu zake. Angalia connection inavyotokea, ni muunganiko, divine connection. Kaka zake wanamchukua, wanamtupia hapo kwenye shimo, anaokotwa, anaenda kuuzwa kwa Ishmaeli. Waishmaeli wanaenda wanamuuza kwa Potifa. Akitoka kwa Potifa anaenda hadi gerezani. Kuna watu wanyweshaji na waokaji wa kutoka katika nyumba ya Farao wanafungwa ili waende wakaonane na Yusufu, wapeleke taarifa za Yusufu kwa Farao. Ni divine connection. Ndio maana ya divine connection, muunganiko wa kimungu, jinsi inavyoenda. Sasa hivyo ndivyo Mungu anavyofanya kazi, hivyo ndivyo Mungu anavyofanya kazi. Na hiyo inaitwa divine connection ambayo Mungu alifanya kazi kwenye Biblia, lakini pia ndivyo ambavyo Mungu anafanya kazi hata leo. Usipoishughulikia hii divine connection ukaikomboa, ujue ya kwamba kuna namna maisha yatakuwa ni magumu sana ya kufanikiwa. Lakini ukiikomboa hii divine connection, ujue kuna mpenyo mkubwa sana utaupata. Kwa sababu wewe hapo ni tajiri, lakini mpaka kuufikia utajiri Mungu amemuinua mtu ambaye utaenda kuonana naye, na yule mtu ataenda kukufanya wewe tajiri. Nimeshangaa sana wiki kama 3 zilizopita, kulikuwa kuna nilikuwa napata ushuhuda mama mmoja, ni mama mmoja, sisi tunafanya ibada pale Sinza siku ya Jumatano, na yeye yuko kwenye kanisa lake huko siku ya Jumatano na wao wana ibada. Alafu ghafla akasikia sauti ikimwambia, nenda kwa Pastor Myamba, nenda kwa Pastor Myamba ukaombewe. Yule mama akajiuliza, kwanza Pastor Myamba ni nani? Yani akili haikumletea haraka haraka Pastor Myamba ni nani. Akabidi aingie kwenye mtandao. Ametoka kanisani, ibada inaendelea na sisi kule ibada inaendelea, yeye ameambiwa huku nenda kwa Pastor Myamba. Sasa akasearch kwenye mtandao, akaona Pastor Myamba, akaona address, akaona ibada, ratiba za ibada, akaona ndio muda huo huo, akachukua usafiri haraka haraka, si ni bajaji si nini, mbio mpaka kanisani akaingia. Alipoingia alikuwa amevaa hizi jezi za mipira hizi. Alipoingia yule mama, Mungu akanisemesha kwamba yule ana changamoto ya utamuombea. Na mara baada ya kusema hivyo, yule mama baada ya hapo tunakuja kuonana naye, ananipa hii story. Nikamwambia hata mimi niliambiwa na Mungu ya kwamba nikuombee. Yule mama alikuwa na changamoto nyingi sana, na nilipomwekea mikono alipona hapo hapo. Story yake ni ndefu, lakini kwa kuweka story fupi, alipona hapo hapo. Ilikuwa ni muunganiko wa kimungu, divine connection. Yani kwamba haimaanishi alikokuwepo kanisa lake ni baya, hapana, lakini uponyaji wake ilibidi aje uchukulie kwa huyo mtu aliyeambiwa anaitwa Pastor Myamba. Kwa hiyo nakuta alikuja pale, ni divine connection, divine connection. Leo tulikuwa kanisani tunapokea ushuhuda, mama moja nilimwombea siku ya Ijumaa ya Alhamis pale Sinza. Yule mama nimemwombea alikuwa na kansa. Nilivyomwombea ilibidi yeye aende akampasue, si afanye nini, masuala ya kitabibu naomba nisiongelee sana. Lakini hiyo kesi ilikuwa inaendelea pale Muhimbili. Sasa alipokuja kuombewa, nikamwambia nikasema kansa imeondoka. Nilivyomwambia kansa imeondoka, yeye akaenda hapo Muhimbili. Alipofika pale operation inabidi afanyiwe, akaambiwa hapana, inabidi usifanyiwe, kuna mtu ana operation kama ya kwako, ana changamoto ya kifafa, kwa hiyo inabidi yeye kwa kitabibu inabidi apewe attention kuliko wewe, kwa subiria. Akaambiwa tena uje muda fulani, ikaahirishwa tena, ikaahirishwa tena. Kumbuka nilishamwambia huku kwamba kansa ile haipo tena. Baada ya maombi nikamwambia haipo. Kwa baadaye daktari mmoja akamwambia, mama, ukiona mambo yanaahirishwa hivi, muda mwingine wewe unamshukuru Mungu.
Sio, usilalamike, masuala ya operation sio mambo mazuri sana. Yule daktari anampa huo ujumbe, lakini wakamwambia hii kansa yako sasa, sisi kabla hatujaifanyia operation, hebu nenda kwanza Ocean Road. Alipofika Ocean Road, anasema yule mama ya kwamba walipomtazama kwenye vipimo wakamwambia mbona kansa hamna. Wanaangalia vipimo huku wanaona kweli huku kuna kansa, lakini sasa hivi tunaangalia mbona hatuioni tena hiyo kansa. Wakawa sasa wanachanganyikiwa. Lakini mimi nataka kueleza ni jinsi ambavyo yule daktari alipata connection ya kuto kumfanyia operation, kwamba na yeye alitumika, yani alikuwa kwenye mchakato wa kutumika na Mungu. Ni divine connection. Tunaongelea kwa habari ya divine connection na tunaenda kuombea divine connection. Mama mwingine tena ameshuhudia leo, kama usiku wa niseme leo maana sasa ni saa 9, kabla hapajakucha, ni Jumapili, ameshuhudia kwamba alikuja, nilimwombea kwa na uvimbe. Baada ya kumwombea ameenda hospitali, hamna uvimbe tena. Sasa daktari amechanganyikiwa, anaambia we, wiki iliyopita hapa umekuja una uvimbe mkubwa sana, leo imekuwaje hakuna uvimbe? Umetumia dawa gani ya kuweza kuyeyusha uvimbe wote ule? Yule mama akajitetea akasema, mimi ni mchungaji wangu. Mchungaji wako nani? Akasema Pastor Myamba. Akasema basi tutakuja huko. Kwa nina wageni watakuja. Wakasema tutakuja huko. Sasa sijajua wanakuja kwa ajili ya maswali gani, lakini kesi ni uvimbe umeondoka. Connection nini maana yake? Nina uhakika wale madaktari watakuja, na wao wakija, ijapokuwa ni madaktari, kuna kitu cha kimungu kitaingia kwao, lakini ni divine connection. Kupitia uvimbe Mungu amewaleta na atawaleta, kwa sababu ilishawahi tokea namna hiyo. Kuna hospitali moja ya serikali mitaa huko Kimbiji huko, nilishawahi enda tena kumwambia mtu wa namna hiyo. Muujiza wa ajabu ulitokea pale, madaktari wote walikuja kwa sababu waliona ni kitu ambacho hata wao wenyewe walishangazwa kwamba hivi Yesu anaweza akafanya haya, hivi Yesu anaweza akaponya. Yani connection ya kwamba Yesu anaponya ni divine connection. Sasa nini nataka kuomba leo? Nataka kuomba nini kutokana na haya yote niliyoongea kupitia maandiko na mifano yote hii, ya kwamba kila jambo ambalo Bwana anataka kulifanya kwako kuna muunganiko, kuna divine connection. Yani kuna connection ya kimungu ambayo huwa anaitengeneza. Akitaka uwe tajiri, kuna connection atakutengenezea. Na ndio maana anasema hivi, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kupendwa, hivyo ninainua watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Ni divine connection. Kwa hiyo lazima uelewe ya kwamba kuna connection ambayo Mungu anaenda kuitengeneza usiku huu. Connection ambayo itakufanya wewe ufanikiwe, connection itakayokufanya wewe ubarikiwe. Yaani kuna connection ambayo ndio kupitia hiyo connection utampata mme wako. Lazima kuwa kuna connection. Unajua shetani anaweza akaiharibu connection kiasi kwamba unalalamika na kuomba ya kwamba hujaolewa, lakini kumbe connection ya kumtoa mme wako aliko mpaka mkutana naye, hiyo connection imeharibiwa na adui. Unaweza ukawa unalia unasema mimi natamani kufanikiwa, Mungu anipeleke niwe tajiri, lakini connection ya adui akisha iharibu, kama haujaikomboa utajikuta uko pale pale. Na ndio maana ukuta Mungu alikuwa anafanya vitu kwa connection sana, kama tulivyosoma maandiko machache na vile ambavyo tumepitia pitia hapa na pale, unagundua kwamba Mungu huwa anafanya kazi kwa connection. Lazima achukue connection hii aiunganishe na ile. Kuna jambo anataka kulifanya, lazima muinue mtu, ainue kabila za watu kwa ajili ya kulitimiza kusudi lake. Na ndio maana ukuta connection za Mungu ni nyingi sana. Angalia hata alivyokuwa akimwambia Musa. Ambia Musa, yani wewe angalia umezaliwa hivi, lakini njia za kuzaliwa Musa ukienda kusoma pale utaona jinsi alivyozaliwa, ameingia kwenye nyumba ya mfalme, amefanya hivi. Yani kulikuwa kuna mambo mengi ambayo mwisho wa siku Mungu anamwambia hivi, hii yote ilikuwa ni connection. Yani mimi nilikuwa nataka nikutumie. Kwa hiyo ni lazima nikuconnect na watu wangu. Watu wangu lazima wakutane na Musa ili Musa awachukue apeleke hadi nchi ya ahadi. Nini maana yake? Kuna connection hapo ndani, kuna connection nyingi za kina Haruni, za kina Yoshua, za kina Kalebu. Unakuta ni connection kwa connection. Mungu anafanya kazi kwa connection. Ukipoteza connection, umepoteza baraka. Hauwezi ukabarikiwa pasipo kuombea connection ambayo Mungu huwa anaitengeneza ili awabariki watu wake. Nataka twende mbele za Bwana tuombe.
Nataka tuende mbele za Bwana tuombe kwa dakika chache Mungu anazotupa, tukomboe maombi haya ukombozi wa saa 9, tukomboe miunganiko, connection, divine connection ambayo adui ameiba. Yamkini unazunguka mahali pamoja kwa sababu kuna muunganiko, kuna watu fulani hivi wako mbali, inabidi wawepo karibu. Tunawaita, mafuta ya kuwaita, tunawaita kwa nguvu za maombi, tunawaita kwa jina la Yesu, tunawaita wasogelee sasa. Wale watu waliobeba utajiri wako wasogelee, waliobeba baraka wakusogelee. Yani hawataenda mbali, watakusogelea kwa maombi haya yanaenda kuyafanya kwa dakika moja inayokuja. Nataka tuende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru sana kwa divine connection unayoifanya. Mungu aliye hai, asante kwa connection kubwa ambayo unaenda kuitengeneza ili mtoto wako huyu afanikiwe, ili mtoto wako huyu apate ajira, ili mtoto wako huyu aanzishe biashara, ili mtoto wako huyu apate mwenza wake. Mungu aliye hai, ipo connection ambayo uliiandaa kabla misingi ya dunia kuwapo. Ipo connection ambayo uliandaa kabla mtoto wako hajazaliwa. Mungu aliye hai, connection ya kubarikiwa kwa mtoto wako anayenisikia wakati huu, connection ya kuwa mtu mkuu katikati ya mtoto wako huyu. Mungu aliye hai, ninaomba neema yako e Bwana. Tumeona connection za watu wakuu ambao walinyanyuliwa kwa connection zako. Ninaomba Roho wa Bwana ukamuinue mtoto wako huyu, ukampeleke mahali unapopataka wewe, ukamuinulie watu ambao umewakusudia, divine connection, wale destiny helpers, wale ambao wanaenda walioinuliwa kwa ajili ya hatima mtoto wako huyu. Ninatangaza kuwaita kwa damu ya mwana kondoo na kwa jina la Yesu. Ninawatangazia kwenye masikio yao katika ulimwengu wa roho, ninawaleta karibu na mtoto wako huyu hata waweze kuyatimiza makusudi ambayo wamekusudia. Mungu aliye hai, ninajua kwa nguvu zako unatenda miujiza, kwa nguvu zako unafanya mambo makubwa, lakini unafanya kwa connection, divine connection. Mungu aliye hai, connection iliyopotea kwa mtoto wako huyu tunairejesha kwa moto wa Roho Mtakatifu na kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, tunairejesha ile connection leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante kwa rehema na neema, asante kwa mkono wako wenye nguvu, asante kwa kibali chako. Inarejea connection sasa, mtoto wako anapokea neema, anapokea rehema. Kuna simu atapokea, phone call moja ataipokea itakaogeuza maisha yake. Kuna mtu atakuja kwenye maisha yake atakayegeuza hatima yake. Kuna watu uliowainua wa kabila mbalimbali watakaoingia kwenye mifumo ya biashara mtoto wako huyu, watakaogeuza hatima yake kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa mafuta yako, asante kwa nguvu zako, sifa na heshima vyote ni vya kwako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mungu wangu akubariki sana. Amini ya kwamba haya maombi ni maombi makubwa sana kwenye maisha yako, kwa sababu Mungu anaenda kukusogezea watu ambao adui aliwaiba, lakini hao watu Mungu aliwaandaa kwa ajili ya kama wasimame kama destiny helpers wako, kama watu waliobeba hatima yako, watu wanaotumika na Bwana kwa ajili ya hatima. Kwa hiyo wale watu watakusogelea, yule mme atakusogelea, yule mke atakusogelea, upate ndoa nzuri, upate maisha mazuri. Watu watakusogelea, watakao kuletea dili za biashara nzuri, wapo watakao kuletea connection kwamba hii kitu ikachukue kule kwa jumla, kuna mtu anauzaga hivi, utapata connection isiyo kwa ya kawaida. Utashika sadaka yako ya divine connection, utaiachilia hiyo sadaka yako kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, ama namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.